Tukizungumzia female comedian in Tanzania, basi hutoacha kuzungumzia Ebitoke na Black Pasi. Unajua ni nini ambacho kina trend kati ya watu wawili hapa kati? E bwana, kuna bonge la beef ambalo limetokea ndani ya siku mbili hizi kati ya Black Pasi na Ebitoke. So unataka kufahamu ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka ile beef litokee? Ngoja nimvute waya Black Pasi alafu atuambie. Kutoka moja kwa moja kupitia Kiango TV unaongea na Babylon Angel. Black Pasi, mambo vipi?
Unasema
Vipi?
umeniambia kwamba
Mzima wewe?
sawa, nimekula tayari.
Bana, kuna kitu kimoja pia ambacho nataka niongee na wewe. Hivi hii idea yako kucheza kama kiziwi, eh? Ilitoka wapi au ni nani alikuwa mwanzilishi?
Idea hii ilizalishwa na kijana mmoja anajulikana kwa jina la Masile, lakini si kwamba ilizalishwa idea nzima kama idea, isipokuwa alitoa tu wazo. Hivi unaonaje mtu fulani akiwa kama kiziwi akawa ameishia hapo? Lakini kulingana na meneja wangu akawa amelitafakari lile wazo lake kwa upana zaidi, na hapo ndipo tulipoweza kupata hiyo idea ya kiziwi.
Okay, sasa kuna kitu kimoja nataka kuniambia kwamba idea yako imekupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ama
Ndio.
utaendelea kuitumia hii idea yako au utachange baadaye?
Ni kitu ambacho nitaendelea kukitumia kwa sababu endapo unafanya kitu kizuri na bado unaendelea kufanya kitu kizuri na bado unawafurahisha mashabiki zako, sidhani kama unaweza ukasema kwamba ninaacha. Ni utaendelea tu kukitumia. Kwa hiyo nitaendelea.
Mafanikio uliyopata mpaka sasa hivi
Mpaka unafanya tu interview na mimi, hiyo ni moja ya mafanikio. Sidhani kama bila hicho kitu tungeweza kufanya interview sasa hivi. Hiyo ni moja wapo ya mafanikio. Pia mafanikio mengine, naweza kujikimu kimaisha mimi mwenyewe pasipo kumtegemea mtu mwingine.
kutokana na hii idea yako ambayo unaifanya mpaka sasa hivi, unaweza ukaingiza mkwanja kama kiasi gani hivi?
Siwezi kukuambia siri yangu.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu. Hivi unamfahamu Ebitoke?
Ninamfahamu na ninafahamu anachokifanya.
Kuna tetesi ambazo zinazoendelea, nilimpigia hata simu Ebitoke akaniambia kwamba umemblock kwa Instagram. Tatizo ni nini madam?
Kuna message ambazo alikuwa ananitumia DM, umeona, ambazo message mimi hazikuweza kunifurahisha. Nikaona kwamba isije ikafikia muda mtu anakutumia message za kero ukaamua kujibizana naye vibaya. Isitoshe sisi wote ni wasanii. Leo tutakutana sehemu hii, kesho sehemu hii, tusije tukashindwa kusaidiana ama kufanya kitu. Nikaona njia sahihi na njia pekee ni kumblock.
Okay, unaweza ukaniambia kwamba message zake zilikuwa zinahusu nini?
Ni message za kashfa ambazo siwezi kuzizungumzia ni message gani, kwa sababu zinaweza pia zikamzia mashabiki. Siwezi kusema, ila yeye mwenyewe anafahamu alichokifanya kwangu ni kipi, na ndio maana akajua nimemblock na alihisi nitafanya kitu kama hicho.
Au mkawize kama mligombea bwana nini?
Usitaki kujua ni message gani, ila ni message mbaya, si message nzuri, sikujisikia vizuri.
Okay, labda ulijaribu kuwasiliana na uongozi wake kujua tatizo?
Mtu anapoamua kufanya jambo lake, zile ni hisia za moyo wake kwamba nimeamua mtu fulani ni mzungumzie jambo hili, nimwambie jambo hili, haijalishi litamuuma ama alitomuuma. Kwa hiyo zile ni hisia zake ambazo mimi siwezi kuzizuia. Mtu anapoamua kukutukana ama kukuongelea vitu vibaya, mwache aongee anavyohitaji. Ila wewe haimaanishi mtu anapokuzungumzia vibaya basi mjibizane kwa maneno. Hii haileti picha nzuri.
So kupitia Kiango TV mimi nataka nifanye kitu kimoja. Mimi nataka nikukutanishe wewe na Ebitoke ili muyamalize. Au tayari mshamaliza kama watoto wa kike kimya kimya?
Hatujamaliza, lakini mimi niseme kwamba si kwamba mimi nina kinyongo naye. Sawa? Mimi sina kinyongo naye, mimi ni Mkristo, ninasali na hii ni kwa lazima, mimi ninafunga, umeona? Ila niliona njia sahihi ni kumblock kwa sababu ujue sisi binadamu tuna mioyo. Moyo una tabia nyingi, unafurahi, moyo unachukia, moyo una maumivu vile vile, moyo unalia. Kwa hiyo niliona utafika muda moyo wangu utashindwa kustahimili meseji zake. Tutaanza kujibizana vitu vibaya. Kwa hiyo maana hiyo njia sahihi mimi nikaona ni bora ni mbloku. Kwa hiyo atakapotuma meseji zake ataona hazifanyi kitu chochote.
Poa poa. Basi mimi nitafanya kitu kimoja. Sawa? Nataka nikukutanishe naye Ebitoke umsamehe. Unaweza ukamsamehe?
Ni binadamu, alafu mimi dini yangu inaniambia msamaha ni kiini cha upendo na amani. Kwa nini simsamehe?
Kimtaani mtaani watu wanasema kwamba ujio wako wewe unataka kumtoa Ebitoke kwenye reli, yaani unataka kumpoteza katika game. Kuna ukweli wote ambao upo hapo?
Mimi siwezi kusema kwamba nimekuja kumpoteza msanii yoyote yule kwenye game, kwa sababu mimi nafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, na yeye na watu wengine wanafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wao. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nimempoteza ama nimekuja kumpoteza. Hapana, mimi nafanya kile ambacho najua hiki ninaweza kufanya, hiki siwezi kufanya, nitaacha.
Okay, asante sana Black Pasi. So mpaka next time nini nitakucheki kama kutakuwa kuna issue nyingine yoyote ambayo itakuwa ina trend juu yako, au sio? E bwana, nilikuwa na cheki na Black Pasi juu ya beef lake kati ya Ebitoke. So tumeweza kusikia vitu vingi sana ikiwa anaviongelea kwamba nini ambacho kimetrend mpaka umefikia hatua kama hiyo. So mpaka next time unataka kujua nitapiga interview na msanii gani? Baki katika Kiango TV, usisahau kuingia YouTube, ukalike page yetu, ukasubscribe pamoja na kushare, au sio? Mnyamwezi fulani hivi ya kuitwa Babylon Angelo.